Jimbo letu la Ubungo lina changamoto nyingi, na mimi kama mgombea pamoja na chama changu katika wilaya ya Ubungo tumekubaliana vipaumbele kadhaa. Tutakuwa na vipaumbele zaidi ya 10, lakini kipaumbele cha kwanza, na hii ni kwa mujibu wa utafiti wa wananchi wenyewe, kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani. Narudia, kipaumbele chetu cha kwanza kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani kwenye makazi ya watu. Kipaumbele cha pili kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani. Kipaumbele cha tatu kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani. Nataka kuonyesha msisitizo kwamba changamoto kubwa kuliko zote katika jimbo la Ubungo ni barabara zinazokwenda mitaani. Tunazungumzia mtandao wa barabara kilomita 168 katika jimbo zima. Katika mtandao huu ni kilomita 33 peke yake ndizo zenye barabara ya lami. Jambo hili sio sawa. Na katika kilomita hizo asilimia 60 ya barabara hizi hazipitiki kabisa. Na tunafahamu kuna kina mama wengi wamepata shida wakati wa kujifungua kwa sababu walishindwa kuwaisha hospitali kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa mfano, hapa tulipo Makuburi, tunafahamu ubovu wa barabara ya City View Gide. Barabara ya City View Gide haipitiki. Tunafahamu ugumu wa kivuko cha Gide. Lakini tunafahamu wananchi wa Makuburi wamepata mateso makubwa na kuhamahama kwa mto wa Gide. Kwa ndugu wananchi, tuwaahidi tutashughulikia matatizo haya. Lakini kwa nini tumefika hapo? Lazima tuelezane ukweli, na rais wetu anapenda ukweli. Mdau mkuu wa maendeleo, mdau mkuu wa maendeleo ni serikali. Serikali ina matawi mawili makubwa. Kuna serikali kuu, hiyo ndio inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni serikali hii ambayo inaleta mitambo ya gesi iliyozungumzia pale Ubungo, inajenga maflyover, inajenga reli, inaleta maji ya kunywa safi na salama, inatatua kero hizi kubwa kubwa. Lakini kuna serikali za mitaa ipo chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tuelezane ukweli kwamba katika miaka 5 10 halmashauri ya manispaa ya Ubungo haikuwa ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa tuna kazi ya kuwahoji wenzetu waliokabidhiwa dhamana, imekuwaje kero hizi zipo mpaka leo?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.